So bibi akakasirika, ndio nini wakaanza kunipiga. Actually, do you know I was locked in, nilikuwa nime locked in my room wakinichapia huko. Sasa huyu mbaba anasema ati yo nilikuwa namseduce, ati nikimfanyia massage namshika the nini. Sasa bibi anataka kusikia, hataki kunisikia. So you can imagine the two ladies are beating me, the woman and that kijana Ahmed. So mi venye walinipiganga the following day.
After ulipigwa uliumia?
Vibaya, my face was swollen. Hata mbavu ilikuwa inauma actually. Alafu I have no one to communicate to.
Welcome to Bed Palace Kenya, home of quality, affordable and luxurious beds. We have also diversified to classic sofas. Visit our showroom in Thindigua, Kiambu Road opposite Quickmart, as well as Roysambu Thika Road. Contact us on 0725 414 842. Bed Palace, the ultimate solution to insomnia.
Hello guys, this is Mr. Alotmo, your senior Udaku reporter. And of course, a lot more is coming. Niko maeneo fulani nikicheki maeneo ni ya Kiambu. Niko hapa kupiga story na msupa ambaye yuko na story ya Gulf. That's why nikasema nije tupige story tujue mambo iko namna gani, kisha tuendelee na kazi kama kawaida, mtu wangu. And of course guys, this episode is proudly sponsored by Bed Palace Kenya. Kumbuka Bed Palace is Kenya's number one bed seller ama bed supplier. Kama unataka kitanda kizuri, unatutembelea pale Thindigua opposite Quickmart ama pia pale Roysambu Thika Road. Na sana sana ukifika pale Roysambu tupigie simu. Ukifika pale Thindigua tupigie simu pia tukuelezee kwenye utakuja. Unajua sometimes location inaleta chenga nini nini, but kila kitu kinakuwa ni shwari kabisa. Mtu wangu msupa yuko hapa ametulia kabisa kabisa. Nitakuwa nikipiga story naye tujue mambo iko namna gani, kisha tuendelee na kazi. Inakuwaje?
Takuwa poa sana.
Uko vizuri?
Vibaya.
Unakaa uko happy, uko happy. Tupe secret.
Kujipenda.
Self love, eh?
Self love ndio hiyo.
Ah, that's perfect. Sawa sawa, angalia kamera hapo, tuambie unaitwa nani, unatokea wapi, unafanya nini kwa maisha?
Naitwa Purity nakaa mtaa wa Thika, though leo nimepatikana Kiambu. Niko tu. Na banga is.
Una do what?
For now I'm a chief cashier pale Wycon, pale Thika. Yeah.
Umetoka Thika leo ukakuja huku?
Yeah, I do come sometimes to Kiambu. Mostly on Wednesdays. Yeah.
Kama leo ni Wednesday.
Kama leo ni Wednesday.
But hatujui atawatch siku gani.
Ile siku tu atapatikana ni fresh tu. Yeah.
That's perfect. Nani alitafuta mwingine? Tulitafutana basi. Ukaniambia uko na story ambayo ungependa kushare about Gulf. Kama sijakosea. I mean, hebu tupe story ya from hapa Nairobi mpaka kule kwenye ulienda mpaka ukarudi sasa.
Okay. So it was on January 14th on 2020. January 14th. Nilikuwa nimetoka Thika to Nairobi since that's where our agent alikuwa ametuambia tupatane so that we could go all of us to the airport, cause ni yeye alikuwa na hizo paper za documents za the passport and hizo zingine, hizo medical and all that. So tukapatana pale Nairobi, hapo kuna hiyo building iko hapo opposite fire station, tukapatana huko, then tukachukua cab to the airport. And then okay, going to Iraq, it's a journey of 2 days whereby mtapanda kama leo mfike kesho. So on that day tulikuwa flight yetu, it was from Nairobi to Sharjah in Dubai, and then the next flight was from Sharjah to Baghdad, which is Iraq, which was our destination. Yeah. So
Then I mean, how was that feeling ya kwenda Iraq na maybe ulikuwa umeenda kufanya nini?
The feeling was awesome and bado nilikuwa na kale kahofu cause you know those stories of Gulf stories, house helps and all that. Okay, since it was my first experience, Nilikuwa nasikia niko na kafuraha, nabebwa na ndege natoka Kenya, but Yeah, it was my first time.
Was it your first time flight?
So kuna venye nilikuwa na feel, but bado nilikuwa na ako kahofu, I don't want to end up like the rest. Nimekam kujisaidia since nilikuwa nimetoka shule like one year ago, so I was searching for greener pastures.
Ulikuwa umemaliza form 4 sasa?
Yeah, which was 2018, kaka one year 2019, and then 2020, that's when I started my flight.
You were how old that time?
I was 20, yeah.
You were 20, so now you're 23. Okay.
So tukafika Baghdad, ndio hiyo tumefika. Actually tukiwa our first flight from Nairobi to Sharjah, we sema njaa. Tumefika huko, yes, tulikuwa tumelipiwa, but hatukuwa tumelipiwa, flight yetu haikuwa na chakula. So huko tunapatana with other girls wenye wanaenda Saudi Arabia, wenye wanaenda Qatar, Lebanon. Mostly huko ndiko tulikuwa tunapatana meeting point, alafu ndo unachukua your next flight. So huko ni manjaa tu, na labda wewe ulikuwa umetoka home bila kiroma, 'cause unaonanga hizi movies maya huko kwa ndege mnakula nini nini, but to our case it was so different. So ni maji pale ukimbizane nayo kwa bafu za airport na tuchupa twenye unaona tukiangushwa na Waarabu. You know, there are shops inside so people can purchase things and all that. So njaa ndio hii imetugonga, and then in our next flight tukashukia Baghdad. Baghdad tulienda, tukiwa huko juu, mi nilikuwa nafikiria tunaenda Kileleshwa huko Mawesti, unaona. So ndio kale ka flight kakwenda kuland hivi, we msee, kuna kaocha, like ile view yenye tu ilinikaribisha sikupenda, lakini mi nilikuwa nadhania nikaa naenda place massive, unaona. But in whichever way nilikuwa nimeenda kutafuta do. So tukafika pale pale kwa airport ya Baghdad. By the way, hata ya Kenya ni rembo. Kenya, you should be proud. So tukakaa huko, then wenye, can I call them sponsors or what, wenye walikuwa watupokee ndio watupeleke to our accommodation, wakatukujia, wakaongea hapo na nini, the documents zikachukuliwa za each and every shagala, wakabeba.
Shagala ni nini?
Shagala ni kama a maiden, nini, house help na Kiarabu.
Oh, wanaitwa shagala.
Shagala ama Kadama, yeah. So
Kandama nilisikia ni kama inatumikanga Saudi Arabia sana.
Yeah, but okay, in Iraq they used to love shagala. Yeah, but maybe in other countries, Gulf countries, it's kadama.
Iraq si Gulf?
It's Gulf, but sasa nasema others. Yeah, it's still among but others. Yeah.
Okay.
So tukafika huko, actually tulikaribishwa na mchele, mchele kuku. It was a dish, sasa it was kuku full, alafu kuna mchele chini, you are eating two of you, you are sharing. We are around 14 people, so tulikuwa tuna share wawili wawili, tukaonyeshwa our bed space, nini nini, kuogaoga. And then that later that evening kulikuja some sponsors wenye walikuwa like mlikuwa mnaparediwa, and then kama mtu amefurahishwa na wewe, unaitwa, unainterviewiwa, unaulizwa, "Have you ever done such work, even though it's in Kenya?" Nini nini, ushaangalia mtu mgonjwa.
Ngoja kidogo. Kufurahishwa as in?
As in appearance. Unajua pia ukiletwa msichana wa kazi, if you want to hire and there are a lot of choices, you, like kuna mwenye sasa utachagua. Ka kuna nikaa sasa mimi na yeye tumeenda place.
Of course wewe utapata.
Yeah.
Hawataniona mimi nakaa giza bana.
So ndio hiyo mnachaguliwa kama amependezwa na wewe, and then you go with that person, unaanzia kumfanyia job for the 2 years. So kuna wenye walibahatika na kuna wenye sisi hatukubahatika. So and the next day system tu inaendelea. So actually the next day, tuseme nilikuwa na bahati, sikuwa na bahati, tukaitwa. Eneo sasa unaona bado, actually nilikuwa nasikia uoga juu zile stories mnapewa na watu zenye mnaulizwa, they are so different. So hint yenye ulikuwa unapewa, danganyana uko na mtoto.
Na udanganyana you are married, na maybe kwenu ile background umetoka ni ya mjiwezi, umekuja kutafuta urudi kwa mtoto wako na bwana yako after those 2 years. So that, as in those ndizo stories zenye mtu alikuwa anafaa stick nazo. So tukafuata trend nini nini. So one day ikafika turn yangu as au nini venye wanakujanga kubuy watu. So kuna mama moja na mzee alikuja. The woman was a nurse, the doc, the sasa bwana yake alikuwa doc, madhe alikuwa nurse. So si unaona zile mode of tulikuwa tunaitwa, tunaketi, wao wako pale, mnaenda, unaitwa nani, miaka ngapi, nini nini. So mi nilienda na kiherehere yangu nakaa hivi. No, the jamaa was there, akaniuliza, "What's your name?" Mi nikamwambia Purity. Akaambia bibi yake, sasa mimi now I was chosen. Mama akasema, "Hapana, hapana, huyo no." Sasa akasema, "Look at how she's seated." Sawa, mi ni ile unashusha mguu na try to be good girl, eh. Nini nini, story ikaisha, jamaa akaenda na the one who was next after me, but he had chosen me.
So bahati si yako tena.
Bahati si yangu tena, though sikumind. So tukakaa hivyo. Actually, I stayed in the office for almost 3 months, 'cause tuliingia January, nilikuwa natoka huko kwa ofisi March 29th. Na chaguliwa.
Ndio ulipata sasa, ulichaguliwa.
Na pia hiyo si ati kuchaguliwa niende kwa bahati, ni kuchaguliwa niende juu nilirudi after I went. Actually, I stayed 2 weeks in the next house and then nikarudi.
Tupe experience ya the first house. How was it working for them? Walikukaribisha? How was the reception? Were there any challenges?
Okay. My first house experience, it was since sijai work like as a house help ama in this way in this Arab people, to me it was kinda weird, eh? 'Cause hiyo usiku mi akinjaa imenigonga. Mi these people, they are eating, I don't know, snacks, crisps, sijui popcorns, nini nini, mnalala. Mi nimezoea ugali, githeri, mandengu, nini nini, unacheki. So mimi hizo food zenye walikuwa wananipea na bado, alafu ni hao watu wanakupatia ka portion, but ukiteta they still ain't doing anything. Alafu pia morning, hizo hours za kulala na kuamka zilikuwa a bit of challenge, 'cause by 8 I was supposed to be down and I was sleeping at 3 a.m. Ah, 3, yeah, 3 a.m. usiku, 'cause alikuwa na mtoto mdogo. Na huyo mtoto ni hawa tutoto twenye tumezaliwa tunasumbua to a point huyo mama yani hataki kulala na mtoto wake, anakuletea nini nini. Ah, mi my first house, mi bado hiyo kitu iko imeniingia. So mi nikaambia huyo mzae siezani na hii kazi, anirudishe, juu pia the house was big. These people have big houses, alafu everywhere was white, so kauchafu tu kidogo huyu mtu alikuwa na make it look like a big thing, anaanza kukutusi huko maumbwa, kalb shalmunta shino hadha habi, eh? Unaona hizo hizo sasa ni kama like anakukejeli, yani hakuna kazi unajua nini nini.
Hizo ni nini sasa?
One, I came to work for you, not to look down upon me. So despite pia mi najaribu na pia unafaa unisaidie. So ikaendelea hivyo nini nini. Ah, mi nikachoka na hao wasee, mi nikaambia mzae anirudishe kwa ofisi.
Mzae ni nani sasa?
The baba of the house. We call them baba. It's a respectful name for men in those countries. So luckily the man was a good man, akanisikiza, akanirudisha ofisi, but he never paid me, of which it was okay. Mi hata nilikuwa nimesema bora umenirudisha, niko tu sawa, eh. So I went back, and so unfortunate, hiyo usiku yenye nilirudingi kwa ofisi, I even didn't sleep. Mtu mwingine akanikujia sa like my second house, juu ulikuwa umefika ndio wasichana nini nini pia, 'cause you had left other girls there. Wasichana wengine wamekuja wameingia nini nini, sasa mnaenda kuangaliwa tena. So fortunately nikapata another contract, and okay, that hata si wao walinikujia, ni the baba wa hiyo ofisi alinipeleka mpaka kwa nini yao, kwa gate yao, "No, this your sponsor." Though huyo alikuwa guka na alikuwa shosho na alikuwa na mtoto kijana mwenye alikuwa anaishi na wao. In that house there were three of them, but kuna wasichana wake wawili, they used to come and visit on Fridays 'cause it's niyo day ya prayer day yao.
So hiyo challenge ilikuwa the massage thing. So huyo mzae nilikuwa na massage, the madam na massage. Na una imagine unaamka at 7, this other house I was waking up at 7, na nitalala ile time watalala. 'Cause remember, the old people wakiitisha kitu, you are supposed to be there for them, medicine, nini nini. So nilikuwa kadoc fulani.
Wako roughly miaka ngapi hivi?
Mimi nani?
Wow.
Wow. Like around 50 55.
So unafaa kuwa massage aje?
Hapo 50 55. Nilikuwa na massage the lower part, miguu kuenda chini hizo ku. But sasa hiyo ku massage yenye nilikuwa na massage, I used to warm water. Nikisha warm water naiweka kwa basin with soap. Kuna hii sabuni yao they used to get from there is a hiyo house yenye wanaendeanga kuomba, unakuja unawa massage and all that wakiwa wawili. But now the man alikuwa nataka ni massage from asubuhi hadi like asubuhi, yani akisikia tu "Tali habibi, tali," yani kuja, yani kuja, yani asikie tu kakitu tu, si ako na doc anamuita.
Hiyo ni kusema
So to me that was a challenge, 'cause ulikuwa unapata ile time madhe ametoka nao watoi wake wengine, 'cause the guy, sasa mtoto wao huyo kijana alikuwa na Kentucky, so most time alikuwa out of the house, alikuwa tu anakuja jioni. So actually most of the time nilikuwa nabaki ni mimi na mzae, juu madhe ni hao mama wa kutoka masaa ya jioni, anaenda kwa watoto wake, anarudishwa baadaye. So unapata hiyo mzae kuna vyenye,
Imeanza kuwa tamu. Ehe.
Yani jamaa akiwachwa anasema pia paka mzee ukunywa maziwa. We, it was guy, 'cause unajua hata alikuwa na mattress, alikuwa analala hapo, anajitandaza and you know these people wear, zinaitangwa aje hizi nini za Waislamu?
Buibui. Kanzu.
Kanzu, yeah. He used to wear the kanzu, sleep on that mattress, alafu me I sit on the hapo besides, naanza kumnini mwili. So unapata anakwambia, anaanza kusongesha, si kanzu tuseme iko hapa, anaisongesha mpaka hapa. Sasa wewe ukimfanya, si amelala hivi, sasa tumbo iko chini, mgongo uko juu. Ukimfanya fanya hivi, yani hataki, yani mpaka unaona nini yenyewe ni dem. Tafanya nini? Ungefanya?
Ningetolea. Ehe. So wewe ulifanya nini sasa?
Nataka kujua kenye nilifanya. Nilikuwa naogopa. Actually, nilikuwa naogopa. I never did anything stupid with him. Neither did I have that thought. Na pia nilikuwa na ile uoga ya, unajua at some point unasikianga hawa watu, if ukiambia bibi yake, what will happen, like watanifanyia nini, you see? So mi nilikuwa na ako kauoga, lakini yani huyu mbaba was so nini, yani hata unapata jamaa anaanza kukushikashika huku, huwezi scream, mko wawili kwa nyumba, utafanya? Though I never gave in to him, si kufanya.
Did he attempt to maybe do it?
Yeah, he has. He has. As in hiyo kukushika na nguvu, anakuketisha chini, but wewe you are not, unajua we fanya kenye unafanya, bora mzee usiguze place kuta ban, una get? 'Cause sasa at the end of it all you are there, eh? Even though you scream, who will help you? You are two of you there.
Huwezi ambia mama?
Milango imefungwa. Mama, those women, they are so guy. Hawatakangi mabwana wao wakuwe ndio ni kama they are in the wrong. Wewe shagala, we ndio utaambiwa we ndio in the wrong, na we ndio una try like seduce the guy because hauna bwana yako hapa ama because you haven't doing those things. So their men are always clean. Us, we are the one who are always dirty. Ni hivyo.
Okay. So how did you overcome that? Because of every time unamfanyia massage nini?
Ilifika 'cause hata pia kufua nguo, these people, like mi nilikuwa nalala upstairs. Huyu mzee alikuwa ananitumia those messages hizo za maupendo, alafu you know these people don't know how to talk in English, so anakutumia tu love emoji, alafu hapo anaandika ako ka audio, labda anatry kuongea na ikio kilugha kyao, ama kama ni message, "Beautiful, You look good. Yani utu tu simple words, but hiyo nini kong uwezi, no wonder hata uwezi raise a conversation with him umwambie, you know, whatever you're doing is bad, nini nini nini, you can't. You see? So mimi nilikuwa nalala juu. Actually nilikuwa guy kama mattress kangu ni kama kaulimi. Kalikuwa kama kaulimi and another ni kama kaleso kakujifunikia. So unapata huyo mzee hata akienda, yani bado akuje tu juu, azunguke zunguke because the house was big, it had 10 rooms. Na juu kulikuwa na rooms 4. Kulikuwa na nyingine tulikuwa tunaweka only the fridge ya machakula, sodas, ni nini. Yani watu walikuwa na mapesa. See, because even some other kids of his walikuwa in America. So kulikuwa na hii rooms yenye ilikuwa with those hizo machakula nini nini. The other one ilikuwa room ya manguo, closets and all that. Alafu my room was at the center. Yani hata kama wife hayuko ulikuwa unamsikia tu, yani ako all over na ni huko juu. Alafu chini anakuita baadaye umfanyie massage and all that nini nini. So there is this one time it came, the woman had gone. Venye alikuwa ameenda with the daughters as always. Sasa akarudingi. Venye alirudingi akaanza kuniambia ati nini naambiananga na mzee, cause okay, sitasema pia mzee alikuwa ananionyesha ka favor juu pia mama akiteta sana, bwana alikuwa anamwambia achane, acha ni kadama ni shagala, yani anamwambia atupanishie, but mama ni kama alikuwa na feel hiyo pinch cause hata her deeds, chakula nini nini, yani hao watu they are so mean. So hiyo siku akakuja na vitu zake, yani kuniropokea tu nini nini nini. Ah, mi nikaachana na yeye. So on the following day akaendanga. Sasa hiyo day venye aliendanga the following, nikaachwa na mzee. Sasa hiyo mzee labda ndio alikuwa amesema lazima hiyo siku paka anywe maziwa. So hey, do you know milango zote zilikuwa closed. Sasa zikiwa closed, ndio mzae anajaribu hizo vitu zake nikimassage. Ai, mi ikafika point like enough was enough. So ushai gonga tu mtu ile tu unexpectedly, alafu guy uko zile like what will happen? Ni boss wako umemgonga alafu. So huyo mzee akaamka na mahasira nini nini, akaanza kunitusi, akiniongelesha vibaya, akiniambia hata venye atanilipa nini nini. Ah, me I wasn't there for money. Okay, I was there for money to, but see in this way. I'm ready to work, but don't use me in this way that you want. So hiyo ndio siku yenye nilipigwa Cold War. Sasa huyo venye saa tulikuwa tunajibizana nini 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 nini, the wife akaingia venye alikuwa ametoka soko, akaingia na huyo msichana wake. Huyu mzae akasema ati mimi nilikuwa namseduce. So bibi akakasirika, ndio nini, wakaanza kunipiga. Actually, do you know I was locked in, nilikuwa nime locked in my room, wakinichapia huko. Wakanyang'anya mpaka simu yangu. Yani kwanza walininyang'anya simu, alafu wakanipeleka upstairs, wakanipiga nini nini, alafu they called the son, aitwa Mohammed, akakuja. Sasa Mohammed venye na yeye alikujanga, pia yeye kuna vyenye, but ya Mohammed haikuwa vile, ni ile tu yes ako na feelings but hakuwa kama mzae wake nini nini. Sasa huyu mbaba anasema ati yo nilikuwa namseduce, ati nikimfanyia massage namshika the nini. Sasa bibi anataka kusikia, hataki kunisikia. So you can imagine the two ladies are beating me, the woman and that kijana Ahmed. Sa mimi sasa like hata wamenilock nini nini. Pole.
Hey, collateral damage. Ehe.
No, mimi sasa mi ilikuwa like pia enough is enough. I've suffered in this house for long cause kama ni chakula wananipea kidogo, leftovers nini nini. Ai, hapana. So mi venye walinipiganga the following day.
After ulipigwa uliumia?
Eh, vibaya, my face was swollen. Hata mbavu ilikuwa inauma actually. Alafu I have no one to communicate to. I had two phones. So they had taken one, but nilikuwa na nyingine ile ya chini ya maji. So unaona sometimes ukitoka Kenya uko na kale ka phone na ukifika huko unajisurprise, una buy poa. So yenye nilikuwa natumia mostly ni sasa hii yenye nilikuwa nimetoka nayo Kenya. The other one ilikuwa maybe with things to do with my internet hizo, ma YouTube whatever nini nini.
So huyu walichukua simu yangu. Now the following day ndio sasa mi niliamua kama mbaya mbaya. Do you know, niliruka fence on the other side. Niliamka mapema na asubuhi, si wamefunga ya chini. Ya kitchen hawakuwa wanafunga. Na kitchen yetu, hiyo fence, it wasn't that big. It's something ungeruka on the other side. Now on the other side kulikuwa ni kama kibuilding kimeanza kubomoleanishwa nini nini. So nikaruka, definitely uto to damage, kudungwa dungwa nini nini. Sa hizo mi I'm running to a place I don't know. Like I don't know who to help me. Sina contact za sijui nani nani. Hata actually sikuwa na contact za watu wa ofisi na nini. But there is a lady there we used to talk na, as in kulikuwa na ako kanini ka sisterhood tulikuwa tunaokoleana ni wa Kenya. So mimi nimetoka, nimetoroka. Actually mimi unaona hizi stories zenye unasikianga za Gulf countries. So mimi kwa hizo stories nilikuwa naona mostly watu wakisema ukiumia ama watu wakikufanyia nini, mostly unakimbia kwa imam. Imam ni the mosque, whereby utapata huyo mtu mkubwa wa mosque, alafu ye mwenyewe ndio atakusaidia. So mimi I did that, nilienda kwa hiyo mosque, but hawakuni allow since I'd worn a trouser na nilikuwa na katop. So hao watu wakaniambia hapana, huwezi ingia huko, it's a holy place, you just don't enter hivyo. It's a must ukuwe na hizi buibui hizi zao zenye wanaingianga nazo huko ndani. So mimi nikaongeleshea hapo huyo mama, nikamwelezea kenye imehappen nini nini, kidogo kidogo akanifungulia wifi. Nikafurahia. At least venye alinifungulia wifi, nilikuwa na access to my contact people wenye like the lady who was there in tulikuwa tumekuja na yeye, at least nilikuwa najua at the end of the day, at least wacha ni communicate na huyu, at least ataniokole. Nikamwambia ongee na my mom, wajue venye watafanya nini nini. Before sasa I knew what, as in at least kuwajulisha what is happening. So ika happen hivyo kidogo kidogo, ni hiyo time ni hao makara wenye walikuanga hapo next. Sasa huyo mama akaniambia niende kwa hao makara walikuanga hapo next. Nikaenda kwa wao. Sasa huyo dem alikuwa ashanitumia the office name na akanipin the location. Mi nikaonyesha polisi hiyo the location na pin. Since it was in the morning, wakaniuliza ni wapi unaenda, 'cause actually hiyo time by this sikuwa najua Kiarabu vizuri. Yes, I used to know it but not as much as venye nilikuja kuijua later. So hao polisi wakanisaidia. They even the same people who paid for me the taxi, I lied to them that I was going to work kwa hiyo ofisi. So ndio hiyo wakanilipia, tukatoka huko nikaenda mpaka hapo Babylon Rotana. It was a roundabout. Juu hiyo mzee sasa alishangaa wapi ndio wapi, but uzuri walikuwa washamlipa. So venye nilifika hapo Babylon Rotana nikachanganikiwa, nikakumbuka miezi 3 si nilikuwa ofisi ye, na si tulikuwa tunaenda kwa mzae tukiparediwa kwa masponyo tuone sasa hiyo, kama umekaa pahali unaweza kumbuka hii road ilikuwa inatulead wapi. So mi nikatafuta tafutana tu hivyo, nikapatana na Bangladesh mwingine. Those Bangladesh, mostly they are the people who are taken as cleaners, wanasafisha mabarabara huko ama they do some cleanings. So huyo Bangladesh nikamwonyesha picha ya huyo mbaba mwenye nilitumiwa, now the nitamuita aje sasa, mkubwa wetu mwenye anatuuza. Ndio akaniambia, "Hey, nini nini ni hapa nyuma." Tukaenda, akanipeleka. Sa venye nilifikanga huko, even like my sasa huyo sasa nitamuita nani, huyo sasa mwenye alikuwa anatuuza, huyo wa ofisi, no, it's tuseme tu manager wa ofisi. When he saw me, he was like, "Umefika aje? What happened?" Nini nini, such stories, eh. Ndo saa nikamketisha chini, nikamwambia like whatever had gone through into that house, like ilikuwa nimefika mwisho and whatever they had done to me, 'cause even hata hey, uso yangu ilikuwa imefura, even hii one of this eye ilikuwa red kabisa, like nilikuwa tu in a bad state.
Walikuwa wanakupiga like physical?
Physical beating, even with the belt, my friend. Hapo it was a no joke. Unajaribu kujifanyia hivi una, eh?
Sasa wanakupiga kwa nini?
'Cause huyu jamaa amedanganyana ati nikimassage nilikuwa na mnini nunu, na mimi si hivo, ye ni yeye anataka kumgonga.
Kujidefend.
Eh, kujidefend nayo hiyo sasa ikaleta ni kama kakomo Commotion, wife akaingia. Venye aliingia sasa ndio akapata hiyo commotion between us, ndio sasa aka bring that, akani accuse of that. Yes.
Oh. So bad for you. Na nini likufanyikia huko Gulf ukafeel hapana, this is not the life you want?
Kenye ilinifanyikia, unajua hata venye tulirudi kwa ofisi, hata kama there were a lot of, sasa venye mi nilifika kwa ofisi tukaanzanga kuenda day to day, hizo ya house to house, house to house jobs, nini nini, mnalipwa pesa kidogo. Actually hiyo money it was 700 in a day kwa hizi house to day. So kuosha like hiyo kazi, una imagine umepatiwa nyumba ijaioshwa whole year, unaiosha in all those rooms, nini nini, kuchoka. Kwa ofisi hakukuwa na food poa, mnashinda kusumbuana hata malipo, simu zinachukuliwa, ukifanya kosa kidogo unapigwa. Yani it was hectic for me. So mi hata venye time yangu ilifika niliwaambia, "Khalas, enough is enough, I want to go home." Yes, it wasn't easy 'cause kuna hiyo mvutano, but at the end of it all they had to do what they're supposed to do. Yeah.
Has anyone ever tried to maybe rape you?
Yeah, it has happened in so many cases kwa hizo nyumba za house to hizi za door to door, kwa sababu leo mwenye nitapata, maybe nitaenda kusafisha to a drunkard house, maybe ni kwa mbaba mwenye hananga wife, nini nini, yani unapata tu uto tu cases tu kidogo kidogo. Yeah.
Maje mademu wako Gulf survive aje?
Unajua itadepend na kenye mtu hutumia. I hear stories other use taps, gadgets, nini nini.
Wewe ulikuwa unatumia nini?
Mi sikuwa natumia, mi nilikuwa na mtu wangu personal kwa simu.
Sawa sawa. Sawa sawa. Then give us maybe in one minute the story of you coming back now to Nairobi.
Mi nilifika, actually mimi sasa venye nilikuwa narudi home, 'cause walikataa kunilipia the ticket. Yes, walinikubalisha kuenda nyumbani, but they gave me an option: if you want to go back home, you must pay for yourself. Nikasema, "Kaliwali, I've worked enough and I've suffered enough. Why still stay here? And kama pesa ya ticket iko, wacha tu tuende nalo." So I paid for myself the air ticket ya Egypt Airline. After nililipa Egypt Airline, ndo tulitoka kutoka Baghdad hadi Egypt, alafu kutoka Egypt hadi Nairobi, and then I took a cab to my hometown na nikapata everything is good and everyone was fine, kila kitu ilikuwa tu fiti.
Okay.
Yeah.
I think tutakatia story hapa juu ya mvua.
Yes.
Guys, mvua imeleta ile maneno. So I think thank you so much for your time. We really appreciate. Thank you so much guys for watching. Mambo ni mengi, muda ni mchache. For now it is a bye bye. I'll see you on the next one.